Kuna mazingira ambayo unapitia, lakini Mungu anakuambia usiogope. Kwenye tabu zote unazopitia, kwenye matatizo yote unapitia, huzuni zote unazopitia, Mungu anakuambia niko pamoja na yeye. Alishasema kwamba duniani ipo dhiki, haina budi kujitia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Hapa anatukumbusha nakwambia, kwa kitambo kidogo nimekuacha, lakini kwa rehema nyingi nitakukusanya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina. Tukisoma mstari wa 8 nao unasema, kwa ghadhabu ifurikayo nilikuficha uso wangu dakika moja, lakini kwa fadhili za milele nitakurehemu, asema Bwana mkombozi wako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anajaribu kusema nini?
Amen.
Kuna wakati tunapitia kwenye majaribu, tunahisi kwamba Mungu ndiye ametuacha maisha yetu, lakini Mungu anatupima imani zetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka kuona kiwango cha uvumilivu wetu.
Amen.
Kwa wapendwa, ninapenda kuwasisitiza kwamba unapopitia kwenye jaribu, msihi Mungu akupe nguvu za rohoni na mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe mdhaifu. Anakupitisha kwenye jaribu ili uwe imara kwenye maisha yako yote ya sasa na hata ya milele. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 10 unasema, maana milima itaondoka na vilima vitaondolewa, bali wema wangu hautaondoka kwako, wala agano langu la amani halitaondolewa, asema Bwana akurehemue. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumesoma kwenye maandiko yake kwamba Mungu ni Mungu wa maagano. Hapa nakwambia milima na milima vitaondoka. Vilima na milima ni nini? Kuna supplementary, kuna repeat module. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kukosa pesa, kuna kukosa marafiki, kuna kukosa upendo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakuambia hivyo vyote vitaondoka, lakini wema wake, rehema zake havitaondoka maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Jitie moyo mpendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitasoma mstari wa 11 nao unasema, ewe uliyeteswa, uliyerushwa na tufani, usiyetulizwa, tazama, nitaweka mawe yako ya rangi, nitaweka mawe yako kwa rangi nzuri, nitaweka misingi yako kwa yakuti samawi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anajaribu kukwambia yote ambayo unapitia, atakuimarisha, atakusimamisha kwenye mstari ambao kila mtu atakuona atasema haleluya, Mungu ametenda kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma mstari wa 15. Tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Watu wowote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako. Wapo watu ambao wanakunenea mabaya sahihi, wapo watu ambao wanatamka, wapo watu ambao wanafungua vinywa vyao wakidiriki kukulaani, lakini Mungu anakuambia wataanguka kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 17 nao unasema, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, kwa kila ulimi utakaoinuka. Bwana Yesu asifiwe. Nitarudia. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inayotoka kwa Mungu, asema Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ufahamu kitu kimoja mpendwa, kwamba unayo mamlaka, unayo nguvu. Neno la Mungu linasema ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, na nguvu